Bwana, kutoka viwanja au kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, sisi Kishamba Media tuko hapa kwa ajili tu ya kuweza kukupa kile kinachoendelea nje na ndani ya uwanja. Huyo unamuona hapo ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Ukiona hizo tattoo hizo za njano njano hizo, unajua kabisa huyu ni mwananchi huyu. Ngoja tupige naye story tujue ni kitu gani ambacho kimemsibu yeye mpaka akaja na huu ubunifu. Bwana, kwanza inakuwaje?
Mambo poa kabisa. Nje ya uwanja watu wanataka viburudisho, wata Yanga wafurahi. Huu ni mua, lakini ndio kama bunduki mashini gani hizi ni bamia, na maana kama ndizo risasi, vitunguu ndio vibile vibomu vidogo vidogo. Watu wanataka furaha bana kwenye mitandao nini, sio najua bana. Ila leo ni siku mbaya kwa Simba, siku nzuri kwa Da Yanga Africa. Watu wanajua kabisa Simba hawezi kunifunga hata siku moja. Simba sio timu. Simba katimu katoka dogo kanifunge mimi. Engineer kakaa pale, JSM kakaa pale. Simba nifunge? No, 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 no. No, no.
Bwana, leo unacheza na mtani wako Simba. Umechukua mua huu. Huu mua ujue, ukiona mua shabiki wa Yanga amechukua mua, ujue kuna Kagera Sugar au Mtibwa Sugar. Kwa nini mua?
Na maana kwamba timu naidharau Simba. Simba inadharaulika, mimi namuogopa Ihefu. Kaka, uongo ukweli, wana Yanga tuonge ukweli.
Unamuogopa?
Ihefu tunamuogopa, sio Simba.
Sio mwaka huu, sio mwaka jana.
Ihefu na ndo mwanzo na mwisho hata tufunga tena. Wana Yanga tumeshakaa kikao nje ya uwanja. Kuna watu tunaenda Nigeria huko tunalama kaburini. Ihefu hata tufunga tena. Huo tufungi tena. Na ndo tunamuogopa msimu huu.
Yaani msimu huu wana Yanga klabu ambayo mnaiogopa ni Ihefu
tu. Kwa kuwa mpira umeonekana katufunga kikweli. Msimu wa kwanza alitufunga, kwa hiyo ndio tunaomuogopa tu. Lakini Simba ni sasa kama wewe unapigana katoto kadogo. Hatuna hata pressure, yani huo Diarra mwenyewe atapiga mpira goli.
Mwaka jana mlikula chuma mbili hapa. Alafu unasema Simba mmuogope.
Sawa. Walichoma shindano za nguvu. Mimi nachotaka nikiseme, huo ni ukweli. Kibu Dennis, hata ukipata penalty naomba upige pembeni. Kibu Dennis ukipata nafasi ya kufunga Yanga piga pembeni, ila nusuru maisha yake. Akinifunga Kibu Dennis kitachomkuta Alizi inamhusu.
Hebu tuambie kwanza leo mchana anakufa goli ngapi?
Goli moja tu, Aziz Ki anafunga, biashara imeisha.
Goli Moja tu.
moja tu. Sisi tunataka ni point tu.
Basi sawa, sitakutafuta baada ya dakika 90.
Baba Rabia tunaongea.
Baba Rabia.
Naweka hadi. Simba akinifunga mimi, naomba shabiki wa Simba wataponiona wanikate kidole cha shahada na serikali isingilie.
Imeisha Imeisha.
hapa.